Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.
Habari yako ndugu?
Habari zangu huku ni safi.
Unaweza kujitambulisha, jina lako ni nani na unaishi wapi?
Mimi ninaishi upande wa Marekani. Majina yangu ni Micho Tambatamba.
Ndugu Micho Pamba Pamba toka huko Marekani, labda muda huko kwenye studio za redio ya kijamii Kivu, unaweza ukasalimu wasikilizaji wetu kwa muda huu.
Kwanza nashukuru sana Radio Kivu na nikisalimu wote ambao ni wasikilizaji wetu katika kipindi hiki cha mchana wa leo.
Labda pengine tungeanza kuongea nawe hasa kuhusu swala zima la hali ya usalama kwenye tarafa ya Fizi na Uvira. Wewe binafsi unaipokea namna gani hii hali?
Kabla sijajibu hilo swali, ningeweza kwanza kupeana pole katika hali ya kipindi kigumu ambacho mnakipitia tarafa letu ambalo ni la kizalikio kwa jamii zote bila kutaja majina ya jamii, hasa Bibokoboko na Baraka vile vile. Kuhusu ile hali ambayo inapitika pale upande wangu ni hali ambayo inahuzunisha, ambayo ingeweza kupatikana kwa kipindi hiki ambacho tumekipitia, wala kwa nyakati hizi ambazo tuko nazo za watu ambao ni wasomi, wataalamu. Kuona kipindi ambacho tunakipitia cha kuuana, nafikiri inaonyesha kwamba watu bila kusonga mbele wanarudi kimawazo, kiakili, wanajiweka katika hali ya giza tena siku ambazo hatungeweza kuzipitia.
Na kama vile mwananchi, wakati unasema hali inarudisha maendeleo nyuma, labda ungetoa picha gani ambayo iliyopo sasa hivi, picha halisi kuhusu hali yale ya machafuko ambayo yanapatikana huko katika tarafa ya Fizi na tarafa hii ya Uvira?
Kweli nafikiri ya kwamba bila kusita, hii hali ni watu ambao hawajatambua chanzo ni nini wala chanzo ni gani. Kwa upande wangu mimi nafikiri ya kwamba ni umaskini ambayo umeweza kukofisha watu. Pia umaskini wa aina mbili. Kuna umaskini ambao uliletwa na uongozi ambao ni mbovu, uongozi mchafu ambao hauna mwelekeo. Vita ya pili nafikiri ambayo inachangia ni umaskini ambao unakumba watu. Watu wakikosa la kufanya wanafanya kile ambacho wangekifanya. Unapotazama vita hii haiandamane na mambo ambayo yana malengo fulani, ni mambo ambayo inachochewa na wale ambao waliweza kuingia kwa serikali, wangeweza kupatia watu mwelekeo, lakini kwa sababu wamejua Wabembe, Wafulero, Wanyamulenge, Wamushi, niseme kabila zote kwa ujumla, umaskini wako nao katika tarafa letu la Fizi, ya kwamba hawana namna ya kuishi na kuamka, ndiposa wakachochea kwa ajili ya kuwatumia. Kuna wale ambao wanatumia pesa, wengine wanapatia silaha za kwenda kuiba. Unapotazama wanapouana, wanapoenda kuua watu, hawana lengo fulani. Kwa maana unapoona wanapoweza kupigana, wanaiba, ile sio vita, wanaiba. Jambo la pili, wale ambao wanawatuma kufanya ile, wanatuma kwa ajili ya kuweza kuleta vita, ndio wabaki pale pale kwa uongozi, watumie wengine kama vibaraka vya kuendelea kuchochea, ili wale ambao wangeinuka kwa ajili ya kuondoa kwa zile viti wako nazo wasiinuke, waendelee kuwatumia kama vibaraka. Hiyo nafikiri ni namna mbili ambazo zinaweza kuchangia katika hali ya kuleta mtafaruku na mauaji ya kumwaga damu bila hatia.
Kwa upande huu kuna taarifa kwamba makundi ambayo yanaendelea kupigana katika tarafa ya Fizi na Uvira, hasa hawa Majimaji pamoja na Ngumino na Twirwaneho, ni makundi ambayo yanachochewa na watu ambao wako nje ya nchi, hasa Marekani, Kanada, Ufaransa na sehemu zingine. Hili swala wewe unalichukulia namna gani?
Mimi nafikiri inawezekana hiyo, lakini sione ya kwamba hiyo ndio kiini. Kiini ikiwa mtu wa huko anachochea kule, ni ile sababu nimewaambia ya umaskini. Alafu ningeweza kuwakumbusha na kuweza kuamsha mawazo yenu. Mtu ambaye anakuambia kwamba mpigane, hakupatie chakula, hakununulie kiwanja ya kujenga, halipe karo za mtoto, lakini anakutumia pesa za kununua silaha. Mwingine anakupatia pesa za kununua risasi. Na yule mtoto ambaye ameachwa na yule ambaye amemnunulia silaha kwenda kwa mapambano, hakusaidia kwa ajili ya kulea yule mtoto amebaki, ameachwa. Je, ikiwa sisi huku watu wanachochea, nyinyi hamna akili za kutambua ya kwamba kwa nini anitumie kama mashine ya kutuma kwa vita kuuliwa? Kwa nini hatume mtoto yake, anatuma pesa za kupigana? Mungeamuka, mawazo yenu ingeweza kusimama. Nyinyi ndio mko na uwezo wa kusimamisha wale wachochezi. Mwenye akusaidia kusomesha mtoto wako kwenda kubali akutume kuvita kumaliza maono ya familia yako. Mimi sikubaliani ya kwamba wao ni nyinyi ambao mnapokea kuliko wale ambao wanawasaidia.
Labda tukiangalia swala limoja, hapo zamani, hapo mapema, makabila yote yalikuwa yakiishi katika amani. Wewe unadhani kwamba huu upendo kati ya makabila umepotea sehemu gani?
Ukweli upendo umepotea kwa sababu ya uchochezi ambao labda uliletwa na watu wachache. Tangu zamani mimi nilikuja kutambua ya kwamba Mubembe alikuwa ni mtu ambaye anashirikiana sana na Mnyamulenge na Munyindu vile vile na Mfulero. Watoto wa Kinyamulenge wakisomea kwa Wabembe, Wabembe nao wakikuja wakienda kwa kazi zao za kwenda sokoni wanalala kwetu nyumbani. Tulikuwa na marafiki tukienda kwao wakikuja kwetu. Lakini pale ambapo mwanzo wa vita ulianza kwa upande wangu, ulianza 1996, ambao vijana ambao walikuwa na umaskini ule ule, kukosa uongozi bora, walishikana na serikali wakaanza kwenda kuiba, ambao alikuwa anaitwa Kadere, sijui kama mnakumbuka hii. Ikafanya wengine kukimbia hata nchi, wakaenda nchi za kigeni kwa kutoroka kubebeshwa mizigo na kuja kuchukua mali kama zile ambazo walifuga. Kama Bibokoboko, mimi ni pale kwetu, sikuona Bibokoboko kikihusisha hata siku moja katika mambo mabaya. Hiyo ni wakati ulifanyika, watu wakaanza kutoroka kulingana na uongozi ambao ulikuweko kule. Hapa tena hii vita ambayo imeweza kuzuka ni vita tena ambayo imeweza kuletwa na uchochezi wa mambo ya kisiasa, lakini kwa matendo haswa, mimi nitasema kwa upande wangu, uliletwa tena na uchochezi wa mambo ambao wameweka tumbo mbele kutafuta namna gani ya kumaliza ile umaskini, lakini wakipitia njia ya kando ya mkato ya kuweza kuiba mali ya wengine. Alafu wafanya siasa nao wakiambia kwamba sio lazima mkaishi pamoja na fulani, ili nao waendelee kubaki pale pale wakichochea. Hawaleta watoto zao, wanachochea wapate faida ya kukaa pale kwa viti, na wanadanganya raia, mwende mkule vitu fulani, wanaenda kuvikula, lakini nao wanakuliwa na risasi. Tumeshakuwa na mayatima kwa pande zote mbili, lakini naona kwamba ni siasa mbovu kama vile nilisema, na wizi ambao unaweza kujichanganya pale.
Na pengine sasa hivi kuna mapambano ambayo yanaendelea hasa katika vijiji vya Bibokoboko, Magunga, sehemu zingine Masango huko na hata huko maeneo za Minembwe, ukiangalia Mikenge kule Kipupu, machafuko yanaendelea kuwepo. Wewe kama vile mwananchi ambao unaishi nje ya nchi, ungeshauria nini makundi ambayo yanashikilia silaha, wafanya siasa pamoja na serikali kwa pamoja?
Kwanza kuna maeneo ambayo nitasema labda kuna vita, lakini kuna maeneo mengine ambayo ninasema kwamba kuna mauaji ya kiholela. Kama niseme kwa eneo la Bibokoboko kwa mfano, hakuna mapambano ambayo yanaendelea katikati ya makundi ya silaha. Na ninaposema kwamba hii ni vita ambayo imekuja mara ya tatu, lakini hiyo mara tatu imekuja mara nyingi katika vipindi vile vitatu. Kipindi ya kwanza uliona ile hali ambayo Biloze Bishambuke, Maimai ya Kutumba, Maimai ya Kibukila, Maimai ya ambayo ya huyu kijana mwingine ambaye ni wapa nani Lweba na Toronto na wengineo. Walipanda Bibokoboko wakachoma mji wa Bibokoboko wote, wakapeleka mali na watu wakakufa.
Bila mtu wa kuwapiganisha hata mmoja. Hii majuzi ndio wakaenda kushambulia tena wakapigana na serikali. Inaposema hivyo ni kwamba sio vikundi ambavyo vinapigana, ni wauaji ambao wanaenda na lengo la kumaliza watu. Hapo ni Bibokoboko, kwa sababu Bibokoboko haina watu ambao wanashikilia silaha ya kikundi fulani. Hakuna Gumino, hakuna Twirwaneho. Kule kuvilima ambao tunasikia kwamba kuna Twirwaneho na kuna Maimai na kuna hiyo Biloze Bishambuke. Mimi nafikiri ya kwamba yale ni matokeo ya misingi ambao nilikuambia ya watu kuto kujua kile wanakifanya. Maendeleo na, nilisikia kwamba mwanzo wa vita wanasema kwamba watu fulani wanataka kuwafukuza ni wageni, wengine wanasema kwamba na sisi huku ndio kwetu. Nasikia hiyo ni mambo ambayo, lakini baadaye tena wakamaliza ile jambo la kusema kwamba ni wageni ikaisha. Wengine walikuwa wanasema kwamba ni grupema zetu, wengine walikuwa wanasema hata kubali uongozi fulani. Hiyo ni kusema kwamba ni neno tu wanajaribu kulifonde asubuhi moja, usiku wanaona halina nguvu, wanabadilisha lingine. Ndiyo ile ambayo inaendelea kuleta maafa. Lakini kwa upande wangu ningesema ya kwamba ni wakati ambao unatuelekeza katika hali ya kumaliza kizazi na kizazi. Kama mimi ni Mkristo, ningeweza kusema kwamba ni roho mchafu ambao watu wangestahili kukemea, pia kwa ajili ya kuamka wajiulize, je, hawa ambao wanaita ni wageni waliletwa na nani? Walikuja nini ndio wageni, kama huko wageni tangu mbeleni kwa mababu? Na leo hii ikiwa basi ni wageni, hatuna serikali ambayo inahusika. Na ikiwa ni wageni na ng'ombe ni wageni na nyumba nazo ni ngenini, makanisa ni ngenini ambayo zinachomwa na manyumba ambayo yanabomolewa na kuchomwa. Pale nafikiri ingeweza kuamsha wazee na wale wasomi, wanakaa chini wanajiuliza kwa nini haya yafanyike. Hao ambao wanapigana ndiyo maadui ya maendeleo la tarafa la Fizi na Uvira na Mwenga, kwa sababu hawajenge bali wanabomoa. Kama wangejenga wangeweza kujaribu kuiga kwa wengine. Pale mbeleni tuliwaambia ya kwamba mimi nilijaribu kuleta mambo ya kuweka pamoja bila kuwa na kuegamia upande wowote ule. Nikaambia ndugu zangu Wafulero na Wabembe, yale ambayo mnafanya mkichoma miji ya wengine, kesho hatujue Mungu atapitia njia gani, na nyinyi pia mtachomewa. Watu hawakutaka kusikia. Ninaposema hivyo ni kwamba kila mbegu mtu anapanda ajitayarishe kuivuna. Na unapoona mwenzako nyumba yake inachomeka, jiandae nayo na yako pia iko karibu kuchomeka. Wale ambao nitakupatia mfano tena nikirudi Baraka pale kabla sijamaliza kujibu hiyo swali. Unapoona Bibokoboko inachomeka, sio kwamba Mnyamulenge ndiye atachoma Baraka, lakini kwa sababu ni mbegu ambao mmepanda, ningeweza kuwapa mashauri wale ambao ngali wanalala kwa nyumba. Ni kwamba sijue siku na mchana, mimi sitabiri, lakini Baraka haina maendeleo na haina nyumba, Lweba haina nyumba, haina maendeleo. Damu inazaa umwangakaji wa damu nyingine. Ningeweza kuwashauria kusema hivi, zile vikundi hazina nguvu. Wenye wangekuwa na nguvu za kuweza kusimamisha ni chef de localité, chef de groupement, chef de secteur, lakini wale ndio wachochezi wakiungwa mkono pia na wachungaji ambao hawafanyi maslahi yao ya kuhubiri amani. Mimi sioni nguvu za vikundi viko na silaha. Mimi naona vikundi vya jamii ambavyo havitazame mbele na uongozi mbovu ambao wangeweza kuleta watu pamoja.
Ndio, labda ninyi watu ambao mko nje ya nchi, diaspora tunasema hivyo, mchango wenu ni upi ambao mnakuwa nao ili kuhakikisha kwamba amani inapatikana katika tarafa ya Fizi, Uvira na Mwenga?
Nafikiri mchango wetu sio kwa ujumla, kwa sababu wale unaposikia nje, nitakwambia ndugu mtangazaji, wale ambao walitoka kule wakiwa wajinga, hata huku wengi wangali wajinga. Hakuna Marekani haibadilishe mtu kwa sababu amefika huku. Kuna wale walitoka kule wanafanya kazi kwa nguruwe ni mfano, lakini ukifikia tu kwa Marekani unafikiri ya kwamba hajaumbika namna nyingine, afadhali amerudi nyuma. Ni kama alitoka kule hana mwelekeo, ni mtu ambaye hana mwelekeo, lakini anafanya kwa nguruwe, anapata pesa, anatuma kule.
Alafu huyo mtu hatakosa kuchochea na hatakosa kuwadanganya. Kufika Marekani haibadilishe mtu, ni mtu ambaye alizaliwa akiwa na mawazo safi. Kama vile unaweza kuwa Baraka wala Uvira wala kule Bibokoboko Minembwe, ukiwa na mawazo safi kuliko mwenye ako Marekani. Kumbe mawazo, nitasema mawazo yetu kwa ya wachache ni kilio kikubwa ambacho tuko nacho cha kuona vile tunaishi huku kwa amani kwa nchi za kigeni, lakini kwetu ambao tulitoka tukilia. Wale ambao wameweza kusoma mahali wengine wamefika, tungeweza kuwashauria ya kwamba mshikamane kwa umoja. Umoja ndiyo maendeleo, umoja unaleta amani, umoja unaleta kuzaa na kusomesha na kulima na kufuga. Lakini bila amani, salama ukikosekana, maendeleo yanapotea kabisa. Inatuletea kilio kuliko kuwapatia amani, kwa sababu amani yetu kama myakupokee na mashauri yetu, mjiandae, mtarudi nyuma ya pale.
Na mwisho kabisa, wakati tunaelekea mwisho wa mahojiano yetu, pengine una ujumbe kwa serikali, kwa makundi yanayoshikilia silaha pamoja na wananchi na viongozi wengine mbalimbali. Ujumbe wako ni upi?
Kwanza nitaanza na serikali kuilaumu kabisa. Sijue kama serikali ilifanyika Majimaji wala kama ilifanyika vikundi fulani vya ambavyo vinashikilia silaha. Nasikia ukweli ni kwamba bila kusita, kwa mfano wenye wanaenda kubomoa bibokoboko jana na kuua watu waliishi pale Mkolwe katikati ya Lweba na Lusenda kwa wiki 3 sasa, ikiwa wanajiandaa kwenda kushambulia na wanapanda hadharani, wanaingia kwa mitaa hadharani na risasi wanatoa kwa serikali. Kwa nini serikali iruhusu vitendo vile ambavyo vinafanyika? Ningeweza kuambia kwamba wakati ukifika, niliona hadharani pale wakionyesha video watu wakikula mtu pale Lweba hadharani, kukiwa uongozi wa delocalite na kukiwa magrupema, kukiwa masekter, wote wakiona hadharani, si jambo la kuficha, wakikula nyama za watu. Hiyo laana nafikiri haitaruhusu uongozi huu kuendelea. Itabidi labda wale viongozi wabadilishe nia wao, viongozi wa makabila yote kwa ujumla, kama raia wao ambao wataweza kuulizwa mbele za Mungu na pia kuwajibika wakati ukifika kwa mema wala mabaya. Jambo la pili, uongozi ambao ni wa kiraia, ambao wa kitamaduni. Sijue kama mtu akiitwa kiongozi, heshima ni familia yake, heshima yake ni kuleta amani kwa ile eneo ya udongo wake ambao anauongoza. Makabila ningeweza kuuliza kwamba msidanganywe. Maskini alime, kama alima aombe msaada wa kifedha kufanya biashara, aombe akisaidia mtu akumsaidia shuleni, lakini warudi pamoja, kumbatiane. Sana sana tuko na idadi nyingi ya Wakristo, wasameheane, washikane pamoja, wahubiri amani. Kama hamuna wale watu ambao mnaaminia, ndio muombe msaada kwa watu wengine ambao wana amani ndani yao, waanze kuleta watu pamoja. Pia nikimalizia nikiwapa pole wale ambao walipoteza wapendwa katika hali ya vita vya ambao havina malengo.
Nikushukuru sana Bishop Michu kwa mahojiano yetu ambayo tumekwenda kuyaongea siku ya leo.
Okay, nashukuru sana mtangazaji.
Haya, asante sana.
Ubarikiwe.
Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.